Kwa sasa ni lazima kufuata miongozo iliyotolewa na Wizara ya Afya katika kujikinga na maambukizi ya virusi vya Corona katika maeneo mbalimbali. Hivyo kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro anabainisha jeshi lake lilivyojipanga.
Katika vituo vyetu vya polisi sasa hivi tumeweka ndoo za maji za kutosha, sabuni za kutosha, ambapo kila askari polisi anavyoingia kwenye kituo chake kwa ajili ya kuanza shughuli zake ni lazima anawe. Lakini utaratibu mwingine ambao sasa tumeuweka kwetu sote ni tumepata hizi thermoscan, ambacho ni kipimo cha joto la mwili, ambapo sasa hivi tumeweza kupata thermoscan zinazoweza kuhudumia vituo vyote, wilaya zote. Sasa hivi wilaya zote 8 za polisi mkoa wa Morogoro zote zina thermoscan. Watumishi ndani ya jeshi la polisi wanapimwa na watu wengine wanaokuja kwa ajili ya kupata huduma, wakiwepo mahabusu na wenyewe wanapimwa joto.
Lakini pia hali ikoje kwa upande wa mahabusu kwa kipindi hiki cha ugonjwa wa COVID-19?
Sasa hivi ingawa si kimaadili siruhusiwi kutaja, lakini nikuhakikishie vituo vyetu sasa hivi vimekuwa na watu wachache sana. Lakini pia na hao mahabusu walioko ndani ambao imebidi sasa tuwe nao, tunahangaika kwa kufuata sheria ili wachukuliwe hatua za kisheria. Lakini na wenyewe kabla hawajafika hapa pia tumeweka utaratibu na wenyewe kabla hawajaingizwa lock up wananawa. Lakini humo ndani kwenye vyumba vya mahabusu pia tumewawekea ndoo za maji. Kwenye choo imewekwa ndoo ya maji na sabuni kwa ajili ya watu au mahabusu kunawa.
Babu, barakoa iko wapi? Sasa hivi tuna matatizo. Kwa hiyo haturuhusu mtu kuingia kituoni ambaye hajavaa barakoa.
Aidha, baadhi ya wananchi wanaozungumzia utaratibu uliowekwa na jeshi la polisi Morogoro.
Kwa utaratibu ambao uko hapa polisi, ukitaka kuingia humu ndani kwanza lazima uwe na barakoa, na unapoingia hapa getini unakutana na maji ya kunawa na sabuni.